Nashukuru kama ambavyo mnaona leo hii mkoa wa Shinyanga uko kwenye maonyesho ya Sabasaba, nikiwa nimeongozana na timu ya wataalam, wakuu wa idara na vitengo kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini wakurugenzi wa halmashauri zetu wako hapa. Tuna banda letu mahususi la mkoa wa Shinyanga ambalo lina bidhaa kutoka halmashauri zote sita za mkoa wa Shinyanga. Lakini pia tuna eneo ambalo tumeonyesha namna ambavyo tumeenda kuibadilisha eneo la uwekezaji la Buzwagi ambako sasa hivi kuna kongani ya kimataifa ya uwekezaji. Kwa hiyo unapoingia kwenye banda pale utakutana na bidhaa kutoka Ushetu, bidhaa kutoka halmashauri ya Msalala, manispaa ya Kahama, Shinyanga vijijini, Shinyanga pamoja na Kishapu. Mambo ni mengi, lakini kikubwa zaidi tumeongozana na wawekezaji wakubwa watano na wawekezaji sita wa saizi ya kati ambao kupitia serikali ya mkoa wa Shinyanga tumeweza kuwainua kiuchumi. Kwa hiyo pale ukipita utaona kuna watu wana mizinga ya nyuki, lakini tumeonyesha namna ambavyo wanauza asali yao na wameweza kuiongezea thamani, wameipackage na wanauza mpaka kimataifa. Hali kadhalika kuna watu wanauza mchele, mtajionea. Kuna mama ana biashara nzuri sana ya viungo ambayo lakini pia yeye tumeweza kufanikiwa kumsaidia, sasa hivi yuko mpaka kwenye masoko ya kimataifa. Kwa hiyo kikubwa nitumie fursa hii kuwakaribisha sana Watanzania wote. Karibuni kwenye maonyesho ya Sabasaba, karibuni kwenye banda ambalo lina mabanda ya mkoa wa Shinyanga muweze kujionea. Lakini kikubwa zaidi tuko tayari pia kuwapokea kwa uwekezaji katika mkoa wetu wa Shinyanga wenye wilaya tatu, wilaya ya Kahama, wilaya ya Shinyanga na wilaya ya Kishapu. Karibuni sana, karibuni kwenye banda la Shinyanga muweze kujionea yale yote mema na mazuri yanayofanyika ndani ya mkoa wa Shinyanga, hasa kwenye kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kuhakikisha kwamba tunaendelea kuimarisha wananchi kiuchumi. Asanteni sana.